Ebana, leo hii Mei 26, 2026, kwenye posti za mitandaoni na vitu kama hivyo, kuna moja ya posti ambayo imeacha mjadala ambao unaendelea mpaka hivi sasa, na vitu kama hivyo. Sasa posti yenyewe ni kutoka kwenye ukurasa binafsi wa Faiza Ali ambaye huyu alishawahi kuwa mpenzi wa Sugu, wa mwanamuziki nguli Sugu. Sasa ujumbe huo Faiza amejaribu kuelezea kwamba nini kinachomfanya ampende Sugu au kilichomfanya ampende zaidi Sugu, akidai kuwa ni kutokana na msimamo ambao Sugu amekuwa akiuonyesha. Sasa ujumbe wenyewe unasema kuwa ninachopenda kutoka kwa Sugu ni msimamo. Hawa viongozi leo wako huku, kesho kule, wanabadilisha badilisha vyama. Sina imani nao kwa lolote linaweza kutokea. Mimi najua Sugu sio kama hana njaa sana, lakini ana msimamo. Angeendekeza njaa kitambo sana, angeshahamahama vyama. Akaandika ni temporary post. Sasa kupitia ujumbe huu wafuatiliaji wake na wadau mbalimbali wamechukulia kwa engo tofauti tofauti, kila mtu kwa namna ambavyo ameelewa, lakini ukijaribu kupitia comment ambazo pia hata Faiza amejaribu kuzijibu, yani watu kutokana na maudhui haya kila mtu amedefine kwa engo yake, wengine wakimhukumu kwamba amewasiliana na mke wa Sugu ndo amposti mume wake au aandike caption kwa mume wake. Wengine wameanza kujaji kwamba na mahusiano yao yaliyopita na vitu kama hivyo. Sasa kuna moja ya comment ambayo mtu amemuuliza kuwa umeomba ruhusa kwa Happy kumwongelea mume wake au unajiamulia mambo? Faiza alichomjibu ni kwamba usisahau ni baba wa binti yangu. Umeona? Haya, mwingine akasema kuwa keshamisiwa mtu huko, yani huyu amemaanisha kwamba Faiza amemisi Sugu, lakini kitu ambacho Faiza amemjibu amemwambia wala usikariri wala akamwambia wala umekariri tu maisha ya zamani. So ukijaribu kupitia hizo comment ambazo Faiza amezijibu ni kwamba anachukulia kwamba watu wana mentality za kizamani, kwa maana ya kwamba mwanamke akishazaa na mwanaume wakaachana basi haipaswi kuwa hivyo, tofauti na sasa hivi ambavyo mtu anaweza wakazaa, wakishazaa maisha mengine yanaendelea hata kama wameachana. Na zamani ilikuwa kwa inavyozoeleka, kwa inavyojulikana, unapomzalisha mtu lazima labda umuoe, uingie kwenye hiyo mifumo ya kifamilia na vitu vingine kama hivyo. Sasa wewe mtazamo wako upoje? Hii ishu ya kizamani na ya kisasa kwa engo zima ya kuzaa na kuachana imekaa kwa namna gani ukiangalia na namna ambavyo hili tukio la Faiza limekuja na kuibua mitazamo kama hiyo? Unadhani kwamba kuzaa na kuachana, lakini pia maisha mengine kutokuendelea, huo ni usasa uzamani? Kwa sababu unaweza ukaona pia Diamond Platnumz, moja kati ya wasanii kioo wanaotazamwa, yeye yupo fresh sana na wazazi wenzake, I mean baby mama zake Tanasha. Tunaona kwa Zari malezi, kuheshimiana na vitu kama hivyo vinaendelea mtandaoni. Kwenye hii engo, usasa na uzamani upo kwa engo ipi? Let me know kupitia comment. Hii ni PMTV2, mimi naitwa Best Benny. It is what it is. Cheers.